Baada ya kusubiri kwa kipindi kirefu mwana One Touch na kujua taarifa nyingi za kimichezo, lakini taarifa hii na kuhakikishia kwamba leo hii, yani inamaanisha usiku wa kuamkia kesho, kuna mapokezi makubwa sana nitakuletea pale airport. Tunaenda kumpokea mrisi wa Feisal Salum, sio mwingine ambaye alikuwa anatabiriwa sana kufika hapa Tanzania na kuwatumikia vijana wa wananchi Yanga wana wajangani, nikimaanisha Da Yanga African. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana na fitness yake. Nadhani tulishaona video kadhaa za skills zake ambazo alizokuwa anakipiga huko katika nchi alikuwa ametoka huko, na alikuwa nchini Ufaransa kwa ajili ya kurefresh na kufanya mambo mengine ili akili kuweza kukaa sawa. Je, huyo mchezaji ni nani? Kabla sijaendelea mbele na kukujuza zaidi mambo ambayo yanaweza kuendelea leo usiku kuhusu wanajangwani hao, kumbuka wanafanya mambo makubwa zaidi hapa nchini, ikiwemo tukiona wakiwa wanaongeza wadhamini wengi zaidi na mabenki mengi zaidi yakiwa yenyewe wanajikita, lakini watu wengi sana wamekuja kuinvest katika timu hii. Kwa hiyo katika usajili anaangaliwa sana atafanya nini na kutetea miaka hii miwili ambayo yote mfululizo ameweza kuchukua kikombe cha NBC Premier League. Naizungumzia Da Young African. Acha comment yako hapo, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa majina ya subscriber na kuacha na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale pindi tunavyoposti na muda na wakati sahihi ndani ya huo muda. Huyu tunamzungumzia Fabrice Ngoma au Fastunsi Mkandalila. Huyu ni mchezaji namba 6 ambaye ni mchezaji mrefu, ni ana Haiti kiasi chake na anaupiga mwingi sana mpira huu wa miguu na ana skills kubwa sana na ameongelewa sana nchini hapa Tanzania, lakini hata huko sehemu alipotoka ameongelewa sana. Taarifa ambazo zimetoka na taarifa ambazo ninazokupa sasa hivi, hizi ni sio tetesi, hizi ni kweli. Nilikwambia kuhusu kuonana pale Simba, lakini sasa hivi ninakwambia kutoka kwa Da Young Africa ni kwamba mchezaji anashuka usiku mnene kutokea nchini Ufaransa, anaitwa ni Fabrice Ngoma. Hii ni namba 6 ambayo inaenda kutua pale Yanga, ambaye atakuja kuwa mlisi wa Feisal Salum. Hivyo unabidi uache comment yako hapa, lakini kumbuka kabla ya namba 6 huyu tuliona kuna changamoto nyingi sana zinatokea kuhusu, kuna wachezaji wawili walikuwa wanakataa mikataba yao kuto kuendelea na klabu hii ya Da Young African, lakini ninakupa hizi kwamba wachezaji wale tayari wameshaongea na mabosi kwamba wako tayari kumalizia mwaka wao waliobakiza. Nadhani walikuwa wamebakiza mwaka mmoja mmoja, akiwemo sio mwingine ni Yannick Bangala Litombo, maana namba yake sasa hivi imekuwa changamoto kweli kweli pale kati, na kuja kuongezewa Fabrice Ngoma. Je, itakuwaje kwa Fabrice Ngoma akija kutua pale kwa wanajangwani? Haya, atakuja kuwaofa kitu gani wanajangwani? Tubaki mimi na wewe kujadiliana na macho yetu kuona je, itakuwaje kuhusu huyu mchezaji Fabrice Ngoma. Acha comment yako hapo ili kuenda sawa zaidi. Kumbuka hii ni One Touch TV, tunakuletea habari zetu muda na wakati sahihi. Muda. Kumbuka huyu ni Fabrice Ngoma ambaye nimeweza kukuletea habari yake hii nzito kuweza kutua hapa nchini Tanzania, na wananchi wengi na wanachama wengi wameweza kujulishwa kwamba usiku huu wanaweza kuletewa kifaa kizito kabisa namba 6 hiyo ambayo itaenda kujiunga na Da Young Africa ni kufanya majukumu yake. Lakini na kusisitiza kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini mjuze na mwenzako kwamba ni One Touch pekee ambayo tunaweza kukuletea habari za ukweli na uhakika kipindi hiki cha usajili na habari zote za kimichezo. I say asante na karibu kwa kunisikiliza kuhusu habari hizi. Tukutane muda majira hayo ya usiku akitua huyo mchezaji ili niweze kukujuza zaidi taarifa yake.